Umaskini wa nchi yetu sio umaskini ambao ametujalia Mungu kama wanavyotaka tuamini. Mungu angetaka tuwe maskini, asingetuweka kwenye nchi yenye asali na maziwa kama Tanzania. Mungu angetaka tuwe maskini, asingetupa Tanzanite. Mungu asingetupa ardhi bora. Leo unaenda Kenya kuna jangwa, ukienda Misri kuna, ukienda Kenya upande wa north kule kaskazini kuna sehemu ya Marsabit na maeneo mengine kuna jangwa. Tanzania na ukubwa wake hakuna hata mita moja ya jangwa. Mkapa alikuja akauza dhahabu, mnakumbuka Nzega, mnakumbuka Kahama, mnakumbuka migodi yote. Akaja Kikwete na yeye akaangalia vilivyobaki, gesi. Nchi hii ina gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Gesi ndio inayotumika kutengeneza umeme duniani, inatumika kutengeneza mbolea, ni bidhaa adimu sana. Tuna futi za ujazo trilioni 54.5. Kikwete akauza gesi. Huyu mama amekuja akaangalia akasema nini kilichobaki? Bandari. Na yeye amepiga mnada mpaka Mungu atakaporudi. Leo hata silaha zinazoingia Tanzania zinapita kwenye bandari. Bandari ndio mlango wa chumbani, unaingiza vitu nyeti. Leo ikiingia, tukinunua kifaru DP World wanajua leo Tanzania wamenunua vifaru viwili au kimoja. Tukinunua bunduki wanajua leo tumenunua bunduki ya aina hii. Hiyo ni nchi hiyo? Tuna nchi hapo? Leo sisi tuna misitu hekta milioni 30. Dunia hii ina viwanda, viwanda vinazalisha hewa ya ukaa, vinachafua mazingira. Dunia inapiga nchi zenye viwanda faini kwa kuzalisha hewa ya ukaa inayochafua ozone layer huko, inasababisha mabadiliko ya tabia nchi. Tanzania sisi tumequalify kwa sababu tuna misitu mingi ambayo inazalisha hewa ya oxygen. Eti hiyo nayo sisi tuko milioni 63, hatuwezi kukusanya hizo pesa. Tumewapa serikali ya Omani ndio itukusanyie sisi, ije tuambie tumepata shilingi 10,000, chukueni ndio hizi. Tuko watu milioni 63. Kwa ndugu zangu, tunaongozwa na watu ambao wanasababisha umaskini kwa watu wetu. Ndio maana leo Wamarekani wana msemo, wanasema no representation no taxation. Kama hakuna uwakilishi hakuna kulipa kodi. Kama hakuna uwajibikaji wa serikali hakuna kulipa kodi. Representation maana yake mbunge asimame akuwakilishe, diwani asimame akuwakilishe, aseme una barabara, hauna maji, hauna vidonge, hauna hospitali na viletwe. Leo hapa mimi naambiwa mtu anaenda analima mpunga mwenyewe. Tunajua kazi ya kulima ilivyo ngumu, anapanda mwenyewe. Ndege wakisumbua, yeye mwenyewe anahamia ndege, anaenda anahamia shambani na familia yake. Akishavuna tu akiweka kwenye gunia, anaingiza barabarani, vimtu vinaleta tumbo, eti vinataka kodi. Kodi ya nini? Ulinisaidia nini kwenye kilimo changu? Uliniletea mbegu? Uliniletea bwana shamba kuangalia? Nilipoletwa na nilipokosa maji, uliniletea maji? Kuna mifumo ya umwagiliaji? Ulifanya nini mpaka uje kunidai mimi kodi ambayo nimelima mwenyewe, mbegu yangu mwenyewe, maji yangu mwenyewe? Wewe ulihusikaje? Serikali inakusanya kwenye kila kitu, na hizo fedha bora wangezikusanya zitumike vizuri, wanazikusanya na kuzitumia vibaya. Leo mimi nikimtumia mama yangu kitu kilichobaki ambacho wanatafuta jinsi ya kukiweka, ili wewe uamini kwamba Mungu hakupendi, ndio maana hauna gari, lakini ananipendelea mimi Heche, ndio maana mimi na gari. Ujinga kabisa. Serikali inaharibu maisha yetu. Mimi niliwahi kukaa bungeni, Rais Magufuli akawa anasema yeye ni rais wa wanyonge. Nikamuuliza Dr. Mpango, ingieni kwenye YouTube. Nikamwambia wewe Mpango, usituambie nyie ni serikali ya wanyonge. Tuambie nyie ni serikali ya wanyonge, mmekuta wanyonge milioni ngapi, na kwa miaka yenu mitano mmepunguza wanyonge milioni ngapi? Kwa sababu kama nyie ni serikali ya wanyonge, mnapaswa kuona watu waliokuwa kwenye unyonge muwanyanyue kutoka kwenye unyonge. Mtu alikuwa anaishi pabaya, mumsaidie ajenge nyumba. Hiyo ndio serikali ya wanyonge. Kwani serikali ya wanyonge ni kukubakiza kwenye unyonge ili iendelee kukutumia unyonge wako? Si kama mnaelewa.
Hivi mnaelewa vizuri nyie watu kweli nyie? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Wanyoshe mkono. Elimu yetu ni tatizo, ndio maana imetutengenezea vijana hawa. Mimi nakuja hapa watu wanafikiri mimi napiga kelele. Mimi nimekuwa mbunge jamani. Mbunge mshahara wake ni milioni 14 wakati ule, sasa hizi ni milioni 18. Nimefanya kazi miaka mingapi? 14 kila mwezi. Ukiona nimekaa bungeni pale nimechangia sijachangia 350,000 wakati ule, 420,000 kipindi kile, sasa hizi 800,000 kwa siku. Nina insurance, watoto wangu wana insurance. Ndio maana unaona bado hata kakiatu nakonyuka ni kale kahaja kabisa, sio? Nimekuja hapa kwa sababu naumizwa na matatizo ya nchi yetu. Wote tunaweza kuishi vizuri, wote tunaweza kupata matibabu mazuri, lakini je, nyie wananchi mnaopiganiwa mnajitambua? Watu wako wanabishana Simba. Tungesema leo hapa anakuja Chama hapa, pasingekuwa na barabara ya kupita. Nasema uongo? Tumeweka akili zetu kwenye vitu vya kijinga, tumesahau mambo ya msingi. Na serikali haiwezi kuwahurumia kama nyie wenyewe hamjitambui. Ndio maana itaongeza matangazo kwenye mpira, akili yenu iondoke kwenye mpira. Wanawaambia siasa ni mbaya, wakati wao wanafanya siasa. Siasa ni maisha yenu. Mbunge wenu ni lini mmesikia amesimama bungeni akasema watu wangu wana maisha mabaya, wanaonewa, wanalipa kodi, sitakubaliana na hili jambo? Lini mmesikia anasema hivyo? Selemani Zedi. Mwaka huu serikali imepitisha budget bilioni 890 kununua magari ya viongozi wa serikali na watendaji. Nikisema bilioni si kama mnaelewa. Iko hivi, bilioni 1 ni milioni 1,000. Yaani bilioni 1 ni uhesabu shilingi moja iwe laki, laki iwe laki mbili iwe milioni. Uhesabu milioni moja moja zile ziwe 10, 10, 20, 30 ziwe 100, 100, 200, 300 mpaka ziwe 1,000, ndio bilioni 1. Wao wametenga bilioni 890 kununua magari. Sera ya afya ya nchi yetu inasema kila kijiji kinapaswa kuwa na zahanati. Zahanati ni ile ambayo unajisikia una malaria, unaenda pale, wanaingiza damu yako kwenye microscope, wanaangalia, wanakupa vidonge, unaenda nyumbani. Kila kata iwe na kituo cha afya. Kituo cha afya ni kile ambacho kina wodi ya kulaza kina mama, wazee, I mean general ward na ya watoto. Mama akiwa na mimba imeshindikana, ana uwezo wa kupasuliwa.